Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm, tunawakaribisha na leo hii tunataka tuelekeze namna ambavyo unaweza ukawalisha kuku wako au ukawahudumia kuku wako mpaka wakakutagia mayai ambayo yana viini viwili. Hii sio kwa kuku wote. Kuna baadhi ya kuku ukimlisha vizuri au kuna madini ukimuongezea kuku huwa anataga yai kubwa ambalo yai huwa linakuwa lina viini viwili. Hili yai kibiashara limekaa vizuri sana. Ukienda kupeleka sokoni mayai ya namna hii huwa wateja wanayafurahia sana. Hata sisi KingoFarm tukichukua mayai yetu ambayo huwa yanakuwa na hivi viini viwili, tukiyapeleka sokoni watu huwa wanayafurahia sana, na huwa tunayauza kwa bei nzuri ambayo inatulipa na inatufanya tuweze kupata pesa nyingi na tufurahie sana ufugaji. Sasa leo nitakupa mbinu ambazo utazifanya kwa kuku wako na watataga haya mayai ambayo yana viini viwili. Nisisitize, sio kuku wote, ila kwa baadhi ya kuku kwenye wale kuku wako utakuta wana hii tabia. Hasa hasa hawa kuku chotara wanakuwaga sana na hii tabia ya kutaga yai kubwa ambalo lina viini viwili. Sasa leo hii naomba unifuatilie mpaka mwisho ili usikilize vizuri uweze kujua ufanyeje ili kwa baadhi ya kuku wako waweze kutaga mayai ambayo yana viini viwili. Ipo hivi, hapa shambani kwetu tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Kuna wakati tunawapa, yani kwa wiki labda tunatenga hizi siku tatu tunawapa tiba za asili, na siku nne zinazobaki huwa tunawapa labda vitamini za dukani, au siku tatu ndo tunawapa vitamini za dukani na siku nne tunawapa hizi za asili. Kwa kila tunapofanya hivi huwa tuna notes yale ambayo tunayaona kwa kuku. Labda wiki hii tumetumia kitu fulani kwa kuku, tutaangalia mwenendo wa ule wiki, tutaandika, je, kuna kitu gani kimetokea kwa hawa kuku, tume notice kitu gani kwa hawa kuku, huwa tunaandika. Kwa hiyo kupitia hivyo ndio maana tumejifunza vitu vingi sana kwa hawa kuku, na ndio maana leo tunaleta hii mada ya ufanyaje ili kuku wako wengi watage mayai ambayo yana viini viwili. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji. Huduma hii huwa inakuwa kwa muda wa miezi miwili. Ada yake ni shilingi 5,000. Ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, utaruhusiwa kuuliza swali lolote linalohusiana na ufugaji na tutakupa majibu. Lakini pia ukiwa na biashara yako ya kuku au mayai, sisi KingoFarm tutakutangazia na utampata mteja huko huko ulipo, utafanya biashara. Lakini pia kitu kingine, utapata mafunzo kila siku saa 2 usiku huwa tunatoa darasa. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa hili darasa, basi ujue ada yake ni shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kinamwezesha yule mfugaji ambaye anataka kuanza ufugaji au yule ambaye anafuga lakini bado kuna makosa huwa anayafanya au anakumbana na vifo fulani vya kuku, magonjwa ya kuku, basi kile kitabu kitakupa mwongozo mzuri sana wa ufugaji. Kitabu hiki ni soft copy, tunakituma kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hiki kina miongozo muhimu ya ufugaji kama uleaji wa vifaranga, pia kina formula mbalimbali za vyakula kulingana na umri wa kuku na mahitaji ya yule kuku, lakini pia kina magonjwa ambayo yanawasumbua sana kuku, kina tiba zake za asili pamoja na za dukani. Tumeweka kwa majina na kwa picha, kwa sababu kuna wakati hizi tiba za asili unaweza kuwa unakutana na mmea fulani lakini hujui kama ni tiba. Ndio maana tumeweka na picha ili ziweze kukuongoza. Hata utakapoona hili picha ujue kabisa huu ni mmea fulani, huwa unafanya kazi fulani kwa kuku. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia 10,000 tunakutumia. Kwa yule mfugaji ambaye anataka kupata maarifa zaidi, tunapenda kumshauri ajiunge kwenye kundi la mafunzo, lakini pia awe na hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Tunaamini kuna hatua ataipiga kwenye ufugaji kwa sababu atakuwa na elimu nzuri na ambayo itamwezesha yeye kufanya hayo mambo yote ya ufugaji. Na huduma nyingine ambayo sisi KingoFarm tunaitoa ni formula mbalimbali za vyakula. Una kuku wako wamefika miezi 4 na kuendelea lakini hawatagi au utagaji wao hauridhishi. Sisi KingoFarm tuna formula nzuri, formula bora ambayo imezingatia upatikanaji wa malighafi ambazo utatumia kutengenezea kutoka maeneo mbalimbali. Hatujaweka vitu vingi, vitu ni vichache lakini ambavyo vina maana kubwa sana kwenye utagaji na vinasaidia utagaji. Formula hii utaipata kwa shilingi 5,000 na matokeo yake ni ndani ya wiki.
Kimoja. Kuanzia siku 5 mpaka 7 utakuwa umeshaona matokeo kwa kuku wako. Lakini pia una kuku wako wa nyama, umewaandaa kwa ajili ya nyama, lakini ukuaji wake unasuasua. Tuna formula bora ambayo imezingatia virutubisho vyote muhimu na ambavyo unaweza kuvipata huko huko ulipo, na sio ambavyo vina shida sana kuvipata, vinapatikana. Kwa hiyo ukitumia hii formula yetu utapata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Hii formula pia ya kuwafanya kuku wakue vizuri wawe na afya bora ni shilingi 5,000, ambapo kama ukinunua kitabu hutakuwa na haja tena ya kununua hizi formula, kwa sababu hizi formula zote zipo ndani ya kitabu. Tutakupa na maelekezo sahihi ya kutumia hizo formula na yatakayokuwezesha ujue kwa nini unaweka hiki na kwa nini unaweka hiki. Kwa hiyo ukihitaji hizi huduma zote utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Tutaangalia ni namna gani tunaweza kukusaidia. Sasa tukiendelea na somo letu la leo, kuwa ni namna gani kuku wako watataga mayai ambayo yana viini viwili. Sio kuku wote, lakini ni kuku wengi watafanya hivyo. Kwa sababu kama utakuwa haufanyi hivyo, basi kuku wako utakuta wanataga, lakini wanataga yai ambalo tu lina kiini kimoja, yai la kati. Na uzuri wa yai hili linapendwa sana sokoni na walaji. Ndio maana hata sisi KingoFarm huwa tunafanya sana hiki kitu, kwa sababu tunawavutia walaji na yanatupa bei ambayo inatulipa hata sisi kama wafugaji. Sasa haya mayai ambayo yana viini viwili huwa sio mazuri kwa kutotolesha, kwa sababu kuna kipindi tulijaribu kutotolesha mayai haya kwa kumwekea kuku, lakini kilichotokea lile yai halikutotolewa. Tulikuja kulipasua baadaye tukakuta kuna watoto wawili wamebanana sana. Ile yai ni yai la mapacha. Wale watoto huwa wanabanana sana na huwa wanakufa. Kwa hiyo ile yai sio zuri na halifai kwa kutotolesha, lakini linapendelewa sana kwa ajili ya kuliwa, kwa sababu mtu analifurahia, analiona ni kubwa, lina viini viwili, tena ni vya njano. Ila kuna hizi huduma ambazo utazifanya ili uweze kupata haya matokeo. Kitu cha kwanza, hakikisha una formula bora ya utengenezaji wa chakula. Kama unatumia chakula cha dukani, labda kwenye makampuni ambayo yanatengeneza vizuri, sawa, ila kama unakitengeneza wewe mwenyewe, basi hakikisha umewatengenezea katika formula nzuri, kama formula yetu sisi KingoFarm. Kama huna, basi unaweza ukatutafuta tukakuuzia hiyo formula. Lakini pia kitu kingine, kitu cha pili ambacho kitakusaidia kwa hawa kuku wako waweze kutaga haya mayai ambayo yana viini viwili ni matumizi sahihi ya hivi vitu mbalimbali vya asili. Vitu hivyo ni kama tangawizi, kitunguu saumu, pilipili pamoja na majani na mbegu za mpapai. Tulivyojaribu kutumia hivi vitu hapa shambani kwetu, huwa tunapata matokeo ambayo yanatufurahisha sana. Kwa mfano sisi KingoFarm kila wiki tuna desturi ya kuwa siku 3 au 4 tuwape kinga, tiba na vitamin za asili. Kwa hiyo tukifanya hivi kama nilivyoeleza hapo mwanzo kuwa huwa tuna notes, tunaandika tulivyotumia labda kitu fulani, je, tulipata matokeo gani kwa kuku wetu? Kwa hiyo baada ya kutumia hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo, kuna matokeo tulikuwa tunayapata. Matokeo ambayo huwa yalitufurahisha kabisa ni kuona kuku wengi walitaga mayai ambayo yana viini viwili. Yaani kuku wengi sana, ukiingia bandani unakutana na mayai mengi ambayo yana viini viwili. Sasa ipo hivi, kwa mfano kama labda umeamua wiki hii nitumie siku 3 hizi, labda kuku wangu unataka kuwakinga na mafua, au unataka kuwakinga na miharo, au unataka kuwakinga na matumbo, lakini pia kuku hawa nataka kuwaongezea vitamin. Sisi huwa tunafanya kitu kimoja hivi, tunachukua tangawizi moja, tunachukua kitunguu saumu kimoja, huwa tunachukua na zile mbegu za majani ya mpapai. Tukishachukua hivyo vitu huwa tunaweka kwenye maji, tunatengenezea kama juisi ya hivi vitu kwa muda wa siku 3. Tukitengenezea kwa muda wa siku 3, ile siku ya kwanza watakunywa, siku ya pili utaanza kuona yai ambalo lina viini viwili, na siku ile ya tatu bandani utakuta mayai mengi yana viini viwili, na siku ya nne utakuta hivyo hivyo, siku ya tano pia utakuta hivyo hivyo. Lakini kuanzia siku ya 6 pale utakuwa tayari unawapa labda hizi vitamini za dukani, hutoona sana haya mayai ambayo yana viini viwili, na yataenda baadaye yatakata. Wiki inayofuata tena tunachukua majani ya mpapai tunasagia na kitunguu saumu kwa ajili ya kuwakinga kuku wetu labda na miharo na matumbo au pia na mafua. Tunachukua kitunguu saumu tunasaga kwenye haya majani ya mpapai, tunaweka, tunatengeneza juisi yao, tunawapa kuku. Na tukifanya hivyo huwa tunaona matokeo kama hayo hayo, tunakuta mayai mengi yanakuwa yana viini viwili. Kwa hiyo ni tiba nyingi za asili au kinga nyingi za asili au vitamini nyingi za asili ambazo huwa zinaweza kukupa matokeo kama haya. Kwa hiyo leo nimezitaja baadhi ya vitu vya asili ambavyo kama utakuwa na formula bora ya chakula na kwenye maji ukawa unawekea vitu hivi, angalau Kwa wiki siku 3 au siku 4, basi utayapata haya matokeo. Sasa hapa kwenye matumizi tusikilizane kidogo. Kuku kuna wakati huwa anataga yai kubwa sana, mpaka akitaga huwa anakufa. Hii sehemu ya kutagia yote huwa inatoka nyuma na anakufa. Sasa hicho kitu namna ya kukizuia ndo ni kuhakikisha unawapa hivi vitu angalau kwa wiki siku 3 au 4. Usizidishe sana, kwa sababu haya mayai makubwa, kuna kipindi kuna kuku alishawahi kufa kwa sababu ya kutaga hili yai kubwa. Alitaga yai kubwa sana sana sana. Alivyolitaga lile yai alitoa damu nyingi, hata huku nyuma kulitoka kote. Kulivyotoka na yeye alikufa. Kwa hiyo ndio maana tunashauri jaribu kutumia siku 3 au siku 4 kwa wiki. Hakuna kuku atakaye kufa, watataga mayai makubwa na wataendelea vizuri kabisa na watakuwa na afya nzuri kabisa. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia, asanteni kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili makala hizi zizidi kuwafikia watu wengi zaidi waweze kujifunza. Na kama utakuwa unahitaji huduma zetu, basi utachukua namba hapo, utatutafuta, tutaweza kuangalia namna gani tunaweza kukupa huduma unaoihitaji. Lakini kitu kingine nisisitize, huduma hizi zina malipo. Malipo yake sio makubwa, ni madogo, lakini faida zake ni kubwa sana.